No Stress TV.
Swali gani mwanafamilia wa No Stress TV? Ayopo popote ulipo, wananitaga the Captain Bienvenue Mpenzi Almasi KA Mbavu Moya. Waoni wa Korea wanapenda kuniita John Oni, wanangu wa China wanasema na mimi kuniita Zenshin. Nyuma ya kamera niko na mwanangu wa faida sana. Kama unavyoona mbele ya skrini yako niko na director mkali hapa nyumbani kwetu, pia niko na sister yangu ambaye ni Vixen mzuri ambaye anafaa vizuri kwenye video kali za hapa nyumbani. Na ikumbuke kwamba hapa bado kuna video ambayo ipo on trend ya Nyagomani ambayo ametoka kupiga na H Baba, imeshutiwa na director Spy Mkorofi. Unaambia kwamba Wanandoto bana ni lebo kubwa ambayo inafanya vizuri, ambayo inazidi kuwakilisha kazi kubwa za nyumbani hapa hapa kwetu. Na mimi Mbavu Moya nikiwepo hapo hapo, na hisi hapo ndo nyumbani. Nikabonge nao moja kwa moja tujue mengi na machache kuwahusu. Inakuaje kaka?
Poa.
Uko poa sana.
Ndio, ndio.
Sasa siku ya leo unaichukuliaje?
Iko poa.
Okay.
Ndio.
Pia vile vile nakuona upo location, sijui hii ngoma inaitwaje ambayo unakuja kuifanyia kazi siku ya leo.
Leo nafanya kazi mbili.
Yeah.
Kazi moja inaitwa Shut Up Your Mouth, nyingine Don't Leave Me.
Don't Leave Me. Zote hizo zimeimbwa na msanii ambaye ni Nyagomani au kuna ameshirikisha mtu mwingine?
Ameshirikishwa zote.
Zote ameshirikishwa.
Ndio.
Wasanii wa hapa au wa nje hapa?
Mmoja wa Marekani, mwingine wa Sweden.
Oh. Naona siku hizi mambo sio mabaya, madili mengi sana.
Kawaida.
Labda tungetaka kufahamu siri ya mafanikio, maana tunaona dili zote zinamwangikia Director Spy, why hawataki kuchomoka kwenda pengine, au ndo tuseme kazi zinazidi kuboreshwa kila leo?
Kwanza kazi tunazidi kuboresha, pia tunamshirikisha sana Mungu kwenye mambo yetu. Kwa ukijua kwa Mungu lazima akubariki. Yeah.
Na pia vile vile nimebahatika kuchati na wasanii wengi ambao wako Marekani, na wasanii wa Marekani kuna baadhi ya wengi ambao wamesema kwamba tunatamani Director Spy kwa kazi ambazo wanazifanya, ikiwa labda jamaa yupo Marekani au Canada, sisi tungepata video kali sana. Labda ungetaka kuambia kitu gani wasanii ambao wanaongea hivyo?
Mimi cha kuambia tu tuombeane Mungu, labda siku moja tutaonana. Unajua michakato ya kwetu ni kuvumilia tu.
Okay.
Yaani hatuwezi kujipangia kwamba nitaenda siku fulani, hapana. Yeah.
Labda tuseme Director Spy kumlinganisha na director wa nyumbani wanakuwa wanakutendea haki au tuseme ndio ile wanakuwa wanakosea? Maana kuna baadhi wanakuita Forex kwa sasa.
Wanakuwa wanakosea.
Wanakosea.
Ndio.
Labda level zako wewe, labda tuseme wakulingana, tuseme upo loko lakini na hisi sio loko tena, maana kazi zako tayari zimeingia mjini.
Ndio.
Yes. Labda kauli moja kwa mashabiki wa Director Spy, pia mashabiki wa No Stress TV.
Mi nawaomba tu endelee kunisupport mashabiki zangu.
Okay.
Kwa sababu bila wao mimi siwezi. Ya, na nafikiri tuko kwenye mwezi wa 5, tunakaribia kuingia kwenye mwaka katikati.
Yeah.
Ya, waendelee kutusupport kwa sababu nafikiri sasa kuna tuzo zingine zinakuja. Tushikane mkono ili tufanikiwe na sisi huko mbeleni, kama ni mwezi wa 12, kama ni mwezi wa ngapi. Ya, na mashabiki wa No Stress TV, ya, tunawapenda. Tunawapenda, waendelee kufuatilia TV yetu pendwa. Pia waendelee kutusupport na kuzidi kushare interview zetu hizi.
Vizuri sana. Na unajua kina dada ni watu ambao wanapenda watu wenye vipaji na talent kubwa kama wewe. Labda ungetaka kufahamu Spy ni baba watoto wangapi au Spy bado single? Si ndivyo kina dada? Yes.
Mimi nina familia, nina watoto wawili, nina wake wawili. Yeah.
Yeah, hongera sana kaka, hongera sana. Tano hii. Kwenye lebo gani ile? Wana ndoto au tayari imebadilishwa?
Wana ndoto hiyo hiyo.
Kampuni kubwa.
Ndio.
Mnabiza kabisa. Yes bana, huyu hapo ndio Spy anakuambia kwamba ni mtu ambaye ana familia, baba wa watoto kama ulivyomsikia, na anakuambia kwamba hajaishia hapo, kuna kazi kubwa zaidi ya zile ambazo umebahatika kuziona, na inawezekana ukawa na kazi ambayo unahitaji kuingize town. Usiende mbali, njoo kwa Spy hapa, Wanandoto pale, lebo yetu kubwa ambayo inawezesha kazi kubwa hapa nyumbani, na naamini hata madirector wengi na wakubwa wametokea pale Wanandoto. Madirector ambao mnaona kwenye ma TV, kwenye kampuni nyingine nyingine, Ayopa ametokea Wanandoto na kampuni nyingine mbalimbali, lakini kampuni hapa ni moja tu, Wanandoto. Ishi nayo, utafanya kazi kubwa, afu zitakuwa ni kazi nzuri ambazo zitakuingiza town. Niame moja kwa moja hapa nikabonge na sister yangu, na kwaje mrembo?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Rangi ya asili hiyo.
Hamna.
Sema nao wanakuitaga nani?
Rukia.
Unaishi wapi?
Stand by.
Asi, hongera sana. Naona leo wewe ni mtu muhimu sana kwenye video zetu ambazo zinashutiwa siku ya leo.
Eh.
Labda ulipopewa mchongo wa kufanya kazi na Director Spy au Nyagomani, ukuwasumbua kidogo?
Hamna, sijawasumbua.
Labda umeingia official kwenye hizi kazi toka mwezi gani au toka mwaka gani?
Na miezi miwili tu.
Miezi miwili. Kwa hiyo tuseme hizi kazi zetu waga zinakulipa vizuri.
Eh.
Changamoto gani ambazo umewahi kukutana nazo ukiwa kazini?
Changamoto ni nyingi tu.
Mojawapo.
Kuna muda unakuja kufanya kazi afu unarudi na hakuna kazi, labda unaambia eti rudi nyumbani kazi itakuwa kesho. Yeah.
Kutokana na mazingira ya nyumbani au si?
Hamna. Mazingira tu ambao waliniita nifanye nayo nani video.
Vizuri sana. Labda dada Rukia ni mama watoto wangapi?
Nina watoto wawili.
Watoto wawili.
Eh.
Kwa tuseme kwa sasa umeolewa.
Hamna, sijaolewa, nipo nyumbani ila na watoto wawili.
Oh, hongera sana. Wewe ni piskali.
Hamna.
Piskali wote si wana watoto bana.
Eh, ndio vizuri kuzaa kwanza, mambo mengine baadaye.
Okay, labda ndoto yako kubwa kwenye hii kazi ni kuwa mtu gani au kuwa nani?
Nataka tu niwe mtu maarufu.
Okay.
Yeah.
Pia kazi yako ikulipe zaidi ya vile unavyofikiria.
Eh.
Labda video yako ya kwanza wewe kuperform ndani ilikuwa ni video gani?
Video ya kwanza ilikuwa ni ya Rock Nation.
Oh, Rock Nation, na kama sijadanganyika itakuwa Rock Nation na P-Boy.
Na P-Boy, yeah.
Ah, sio umeua sana kwenye ile video. Au ndo tuseme director naye ndo director ndo ameua sana unajua.
Eh.
Maana ulivyopendeza pale. Ah, Spy, hivi Spy umempa maua yake?
La, lazima nime nani? Amefanya vizuri.
Mpe kwanza tatano hapo tuone kama ulikubali. Yes. Ah, kweli umekubali sana. Okay, labda tofauti na Nyagomani, msanii ambaye umefanya naye kazi siku ya leo, kwa wasanii wakubwa wakubwa wenye majina hapa, labda mwingine nani ambaye ungetamani kufanya naye kazi lakini hujapata nafasi ya kufanya naye kazi?
Mimi nataka nifanye na wasanii wengi tu hapa kambini.
Okay.
Yeah. Sio hadi niwataje majina.
Sio ndio watajua jina. Si unajua tukitaja hapa tutaharibu dili.
Eh.
Au sio? Itaonekana unabagua.
Yeah.
Na kazi yako sio hivyo, mwenye kukulipa pesa nzuri kama Nyagomani anavyofanya unafanya naye kazi.
Eh.
Basi waje watu wawili ambao unawakubali siku ya leo.
Wasanii ambao nawakubali mimi? Ai, sasa hapo mimi kinaambia hivyo sijui kama nitakuwa nachanganya faili.
Basi watu wako karibu wewe, tofauti na wasanii.
Mimi na huwa nampendelea, yani mimi sijui nikwambiaje. Watu ambao mimi nawapendelea.
Yeah. Au hawapo?
Mimi sijui kama kuna mtu ambaye mimi nampendelea, maana mimi kila mtu huwa nampenda.
Basi toa salamu kwa DIX.
Mimi sina ex.
Baba watoto?
Huyo sio ex.
Si mzazi mwenzako?
Ah, labda mzazi lakini sio mzazi. Huyo ni mme.
Oh, sema tu bado mambo hayaendi vizuri ukaamua kupaki kidogo sasa.
Eh.
Au sio? Yes, nikutakie heri ya kazi njema. Na karibu sana kwenye maisha yetu ya sanaa, maana ni maisha mazuri sana, utakuwa simple na watu wote.
Asante. Ah, poa.
Yatakufanya uenjoy peke yako, au sio?
Ah.
Yes, bana, muda tulikuwa na nitaka za Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Kama nilivyokuambia, nyuma kamera amehusika Clever director mkali sana. Na hii hapa media yako bana, kama ndo round ya kwanza, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Tupo location kama unavyoona, hata kipikipiki hiki cha jamaa Nyagomani, mnyama Sanya ndo mwenyewe huyu ambaye amepaki hapa, au sio? Siku nyingine, bye bye.
No Stress